Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Naam, hujambo mtazamaji wa MCL Magazetini. Ni siku nyingine tena ya Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2019. Kama ilivyo ada, tunakuletea uchambuzi wa dondoo ya habari ambazo zinakuwa zimechukua nafasi katika kurasa za mbele za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Na kama ilivyo ada kwa siku ya leo katika Jumatatu iliyo njema kabisa mtazamaji, habari kuu ambazo zimechukua nafasi katika upande wa gazeti la Mwananchi ni Ndugai amtaka CAG kujieleza kwa Rais Magufuli. CAG mwenyewe amejibu kauli hiyo, amejibu nini? Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo nakupa nafasi kwa ukurasa wa mbele juu ya habari hiyo. Habari nyingine ni wafungisha ndoa misikiti madrasa sasa kusajiliwa. Habari hiyo utaipata tena katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Lakini mama aua watoto 6 kwa mapanga na yeye afariki kwa utata. Habari hiyo ni ya kusikitisha. Utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili. Na bei ya unga wa sembe imepanda, na wakati huo serikali ikitoa ufafanuzi. Ni ufafanuzi upi? Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika kurasa zake za mbele linakupa undani zaidi wa taarifa hiyo. Ukiachana na habari hiyo, sasa kwa upande wa gazeti la Mwananchi, tazame sasa kwa upande wa gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo ni Ndugai ni bunge kufanyia kazi ripoti ya CAG. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi katika upande wa gazeti la Thecitizen, lakini pia kwa upande wa ukurasa wa mbele habari hiyo imechukua nafasi. Upande wa gazeti hilo pia mahindi yazidi kupanda bei licha ya kuwa na ugavi wa kutosha, na Thecitizen inakuletea undani zaidi wa habari hiyo. Lakini habari nyingine pia ambayo tumeweza kuiona kwa upande wa gazeti la Mwananchi ni mama aua watoto 6 na yeye kujiua. Habari hiyo utaipata kwa undani wa gazeti hili. Ukiachana upande sasa wa gazeti la Thecitizen, sasa tutazame kwa upande wa gazeti la Mwanaspoti, gazeti hili ambalo linaandaliwa kwa lugha ya michezo. Habari kuu ambazo zimepewa uzito katika gazeti hili ni Kagere Juko ni shida, lakini pia Kashasha afunguka, wagosi wajipange. Habari nyingine ambayo imepewa uzito katika gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo ni Zahera amshtukia beki wake, ni beki gani na amemshtukia katika jambo lipi? Gazeti hili la Mwanaspoti kwa siku ya leo linakupa undani zaidi wa habari hiyo. Milioni 5 za Mengi zapatikana ndani ya dakika 22 tu. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika uchambuzi ndani ya gazeti hili. Lakini pia makala maalum ya Baraka Mpenja ambayo ni mwendelezo katika mahojiano ya gazeti hili, pia unaweza ukapata undani zaidi wa habari hiyo, bila kusahau kipeperushi cha nje ya bongo na mistori ya kimataifa. Kumbuka tu kwamba jana kuna mechi ambazo zimechezwa katika ligi kuu ya Uingereza ikiwemo Liverpool pamoja na Chelsea. Matokeo hayo na mengine mengi zaidi utayapata kwa undani zaidi katika gazeti hili pendwa la michezo kwa siku ya leo. Zaidi ya hapo ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.